Siku ya tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2023, muda wa saa 7 za usiku, huko katika kijiji cha Kibitirwa, kata ya Ilula, wilayani Kwimba, tulipokea taarifa kutoka kwa ndugu wa Marco Samuel. Huyu Marco Samuel ana umri wa miaka 32, ni mkulima na mkazi wa Kibitirwa, kwamba amejikata uume wake wote na kuutoa kwa kutumia kisu. Amejikata uume wake sehemu za siri za mwanamume na kutoa zote kwa kutumia kisu na kutupa pembeni. Tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2023, muda wa saa 4 asubuhi, Marco Samuel alipelekwa katika hospitali ya wilaya ya Misungwi kutokana na maradhi yaliyokuwa yanamsumbua. Hiyo ni historia ya tatizo lake. Baada ya vipimo alipatiwa matibabu na kurejea nyumbani kwa shangazi yake ambaye anaitwa Njile Chiganga huko katika kijiji cha Lunele. Ndipo ilipofika sasa akiwa amepumzika muda wa usiku, bwana huyo, Bwana Marco Samuel, ndipo aliamua sasa kujifanyia tukio hilo la ajabu la kujikata uume wake kwa kisu kikali kwa madai kwamba amechoka kuugua kwa sababu alikuwa ameugua zaidi ya miaka 5. Majeruhi alichukuliwa na kupelekwa katika zahanati iliyokuwa jirani, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya kwa sababu ya kuvuja damu nyingi, na hatimaye akapelekwa katika hospitali ya Bugando ambapo mpaka sasa tunapoongea madaktari wameshughulika naye vizuri, tunawapongeza sana. Hali yake imeendelea kuwa nzuri, jeraha lake linaendelea kupona, na sisi tunamsubiri apone kabisa, awe na hali njema, ili tumfikishe mahakamani aweze kueleza ni kwa nini sasa aliamua kujikata uume wake, na lazima afikishwe mahakamani kwa kitendo hicho alichofanya. Na huko Bugando aliko yuko chini ya ulinzi wa jeshi la polisi kwa kosa hilo la kujijeruhi. Jeshi la polisi tunatoa wito kwa wananchi ambao wanapitia changamoto mbalimbali za kiafya wasikate tamaa. Badala yake wawahusishe wataalamu, ndugu, majirani na washauri nasihi waweze kuwapa ushauri nasihi katika changamoto hizo wanazopitia, badala ya kuchukua maamuzi yasiyokuwa na tija. Huyo majeruhi nimesema anaendelea vizuri huku akipata matibabu katika hospitali ya Bugando. Hospitali ya Bugando amekuwa akitibiwa jeraha alilolipata. Kwa hiyo wanatibu jeraha, kile kiungo alikikata na kukitupa, ingawa kiliokotwa lakini hakijarudishwa. Sasa haya ni mambo ya kitaalamu zaidi, lakini mimi nimesema anatibiwa jeraha lake.